Nasikia unajua kukatika sana wewe.
Nani?
Wewe.
Kuhusu nini?
Au nimedanganywa? Au nimeongea uongo? Hujui kukatika?
Ipumbavu hili bazazi, bora uniue tu. We bazazi wewe. My G.
The
Goddamn shit.
goddamn shit.
By the way, my G, Round hii ni lazima tuionyeshe dunia sisi tuna kitu gani, you know?
Yeah. Si ndio? Mambo ndo hayo sasa.
Yeah. Sasa sikiliza, usiweke kisukuma kwenye unyamwezi. Unyamwezi unakuwa umepauka.
Ah, kuna kisukuma pale.
Zile visukuma. Goddamn, goddamn.
Eh, wow. Oh, goddamn shit. Hey.
Naam kaka, mimi nije?
Not you.
Ah ah.
Hatutaki sungura.
No, swala.
Hatutaki nani swala. Swala hatutaki.
Eh.
We need tembo.
Elephant. Come on.
Elephant.
Jamani.
Yoka. Big man.
Nimeiona ile minyama ndo vitu vyangu sasa.
Yeah. She. Goddamn, goddamn, goddamn.
Damn shit, you know. Hey. Oh,
Goddamn, goddamn.
I'm over.
You done.
I'm done. Nimekwisha.
Kwisha wewe.
Mm.
Yeah.
Jamani, mtasema mlichoniitia au ni nini? Maana mimi nina safari zangu, unasema nawahi, mnasemaje?
Oh, sorry. Hi. My name is G Wagon.
And me wananiita Brabus. That's why tukiwa mtaani wanapenda kutuita G-Wagon Brabus. Sasa ile G tunaopenda kuita my G, my G imetoka kwenye G-Wagon. You know?
Yes.
And you are so lucky.
Yes.
Also you are very beautiful.
Yeah.
Yeah.
Kuna kama unavyojua kuna mashuga daddy na kuna mashuga boys.
Na mabisho sugar.
Yes. Eh, anyway, tusiongee sana tukasahau point.
And we are bisho sugar. Yeah.
Mimi wewe ni vitu vyangu and nilitaka nikwambie kitu ambacho ni special sana. Unajua sijamwambia kama sisi sio tunakaa Bongo eh?
Okay.
Yeah, so sisi tunakaa London,
Yeah. Yeah, pale maandishi matatu USA.
USA, Marekani.
Yeah. Chicago wanatujua sana.
Yeah.
Chicago, London wanatujua sana.
Yes.
And some of them they want to be closer with us, but we don't.
We don't want. Na wewe una bahati kwa sababu when you see me kama like this, kuna wanawake wanatugombania Mbagala, Sinza, Tabata, lakini tukasema no, tunapenda minyama.
Yeah. Na una bahati leo ungechelewa kuonana na sisi, maana tunaondoka mchana leo.
Oh wow, sio usiku.
Meneja amesema no, nilimwambia tusiende Dubai. Usiku ilikuwa ni Dubai, nikamwambia tutapigwa mabomu ya Irani.
Okay, leo ndo safari ya na ili nani eti Iringa nani South eh?
Tunaenda Saudi.
Eh, South.
Saudi.
Yeah, tutakuwa South pale maeneo ya Lagos.
Yeah.
Eh,
Kwanza umekula?
Jamani, hivi nyinyi mbona ni washamba sana nyinyi? Kama sio haya nyinyi sijui. Yaani sikizeni niwaambie. Huko mnakokusemea nyinyi Lagos si Nigeria. Kwa nini mnasema ni South Africa? Yaani kama mnanionaje, yani mimi mnanichukuliaje?
ah, kumbe unaijua.
Eh?
Anaijua jua.
Sasa nisikizeni, mimi sio vitu vyangu nyinyi. Yaani mnavyoona mimi ni wa baba fulani hivi ambao wameshindikana kwenye ndoa zao, mimi ndo natulia nao. Na sio takataka kama nyinyi. Kwanza nguo zenu tu peke yake haziwatoshi. Nyinyi mtanitosha mimi, mtaniweza? Anayejiamini huwapigi kelele. Vicheni vya 2000 mnajikuta mayere. Watizame kwanza sura zao mbaya na maswali yao kama fuka ya mashine. Mkome nyinyi, mimi sio vitu vyenu mbwa.
My G.
Haiji.
Yaani mimi
Mimi kilichoniuma sio kututukana sisi, katukana hadi unyama wa Marekani, USA.
halafu anatuimbia nyimbo ya tarabu.
Na wewe kwa nini hujamwambia wewe ni nani mdogo wake 50 Cent?
Hapa ndio nilikuwa najipanga kumwambia akaimba sijui tutajikuta mayele. Si angesema hata Ronaldo hapo jamani.
Eti.
Jamani, huyu mchezaji alioshindana na Yanga ndo anamtaja kwetu.
Mm.
My G, bado sijakata tamaa. Mi naamini hichi ni kitu chako. Vitu vyako kabisa huyu.
Eh, yule hadi kwa mbali ni mzuri.
Umeona?
Can you imagine?
Exactly.
Eh,
Sababu minyama.
na mimi siwezi iacha.
Unaelewa?
Sasa hapa my G, I think tunaweza tukatengeneza solution.
Yes.
Kwao ni kumbe kwao pale tu.
Oye, sasa tumfuatilie mpaka tujue mlango wa kwao, alafu tukienda kwao wajue tuna malengo.
Sasa afu unyama tuachane nayo. Naona hafagilii.
Sasa huwezi kwenda na unyama ukweni. Mimi kilichoniuma
Pale ni ukweni tayari.
sasa watakukataa kaka. Wewe wana ujeuri ya ukataa kwamba akaolewe na wanene wenzie wazae mifuko masandarusi.
Ila kweli. Hayo kwa kweli.
Let's go. Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi. Kwa hiyo na sisi tukaamini bahasha tupu hailambwi, si ndio hivyo mwanangu?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo lengo kubwa lililotuleta hapa, mwanangu ameona jiko hapa. Kwa hiyo alipoona jiko akaja kunishtua kwamba baba, nimeona jiko somewhere. Okay. Na uzuri ni kwamba mwanangu ana bahati sana, toka amezaliwa hajawahi kumjua mwanamke, na anayeenda kumuoa anampeleka Ulaya. Am I clear?
Yes. Ulaya maeneo ya Marekani.
Yes, moja kwa moja. Na mwanangu ni mpatanishi wa kimataifa. Najua mnaweza kuwa mna hofu anafanya kazi gani Ulaya. By the way, ni mpatanishi wa kimataifa, hata suti yake inajieleza. Na anapomaliza kuoa as soon as possible, anasubiriwa akamkalishe nani Trump, akamkalishe Netanyahu pamoja na Khamenei huyu wa sasa hivi, aweze kuwapatanisha vita iishe.
God have mercy
Am I clear?
Yes, you are clear, father.
Yeah. Na kwa kuwa ni mpatanishi wa kimataifa, wakasema sawa, tumekubali atupatanishe, lakini inatakiwa tupatanishwe na aliyeoa, na sio tu kuoa, uoe mwanamke mnene ambaye akiingia naye kwenye kikao cha upatanishi wanasema that is.
God have mercy upon
Kwa hiyo mwanangu ameona jiko hapa kwako, nikamleta. Mwanangu, unaweza ukaongea lolote.
Kwanza nitakiwa mngekuwa mnashangilia kwa sababu mmepata bahati ya bilionea kama mimi kuja kuoa mdogo wako, si ndio shemeji? Kwa hiyo mengi ameongea my father, small father, yani baba mdogo. Huyu ni babangu mdogo na mimi nakaa Marekani, maeneo ya London pale.
Yeah, Seattle Sounders. Yeah.
Nisiongee sana na hisi hiyo ni barua ya kuchumbia. Mimi nilipenda kile kitu changu. Napenda sana wanawake wenye nyama. Ili hata tunapokuwa kwenye mambo yetu yale ya sita kwa sita asipatikane mtu kachoma mifupa.
Kapata matope.
Kwa hiyo by the way nisije nikasahau, mimi na Trump ni washikaji.
God have mercy upon.
Yaani kama wewe na yule jirani yako pale.
Wa kwenye gorogoro.
By the way, hata nilikaa na Trump nikamwambia malize haka kama mzozo haka kanakoendelea kati ya wapi ile nchi gani Kongo ya Irani.
Nani? No, Iran.
Na nani yule
Irani, Marekani na nani huyo?
kale kingine?
Ka Israeli.
Yes, Kaizia. Mimi ndo nimekaa chini nikamwambia finish, maliza hiyo shughuli, akakubali. Kwa hiyo manake anaolewa kwenye ukoo wa ndugu yake, rafiki yake na nani? Na Trump.
Trump. Na nikuongezee tu, huyu anaenda kuwa msuluhishi kwenye ule mgogoro. Na kwa kuwa ni mpatanishi wa kimataifa, wakasema sawa, tumekubali atupatanishe, lakini inatakiwa tupatanishwe na aliyeoa, na sio tu kuoa, uoe mwanamke mnene Ambaye akiingia naye kwenye kikao cha upatanishi wanasema that is
Ninayetaka kumuoa ni huyu.
Jamani, si mdogo wako hapo.
mdogo wake.
Kaka naye ana vimaswali.
Bado anajishuku.
Hela ninayo.
Hebu kamtunzie hivi. Tuongee sasa kama wanaume, sawa? Huyu aliondoka hapa ni mke wangu wa ndoa.
Eh?
Tena si ndoa tu ya Kiswahili, tumefunga ndoa kanisani.
Kwenye ile kwamba hatutaachana na wewe mpaka kifo kitutenganishe.
So data. Alafu wanakujia wanaume wanataka kumchumbia mke wako mbele yako, kidogo inakuwa ni dharau, si ndio?
Hebu ngoja kwanza. Brother, kwamba ni mke wako.
Yaani ungeliweka sawa sasa. Yaani na sisi tukuhakikishie sisi sio wapita njia. Ni waoaji kabisa. Kwa hiyo kuna wakati tunajua Watanzania waga mnaficha mambo ili tunaotoka Ulaya tusiharibu.
Atatafuta mke mwingine.
Mtatafuta mke mwingine.
Dakika moja nataka niwaeleweshe vizuri kidogo tuelewane, sawa?
Sawa. Baiji, awe mke wake, asiwe mke wake, hivi ni vitu vyako.
Tunaondoka naye kweli. Alafu hata kama ni mke wake hawaendani. Atafute mwingine, mimi niachie vitu vyangu bwana. Anataka toka.
Kwani lazima akae naye huyu? Ni lazima akae naye huyu.
No. Mimi ni vitu vyangu. God damn shit.
Baiji, kwa kuwa ni mke wake, basi tunaomba tu tuie radhi eti. Sisi hatukujua. Tuie radhi lakini
Yani brother, kiufupi ni kwamba yani kila mtu anakosea. Kosa la kwanza sio kosa ila kurudia.
kosa kurudia kosa. Ananishambulia.
Unajua mara ya mwisho nimeitumia niliua watu 6, nilikuwa na rosto. Kwa hiyo sasa naona kama time nafanya TikTok, TikTok. Niko nje ya muda.
Yaani mimi mwenyewe najiuliza hii confidence nilikuwa nimetoa wapi? Ila sema tulikuwa hatujui, maskini ya Mungu. Tusamehewe.
Kweli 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 kweli.
Sisi basi tunaomba tukuache.
Kama una haraka ondoka. Tuone tunafanya nini?
Hata haraka sina.
Maiji, em nyanyuka tuone.
Ungeanza wewe. Kwa alichokishikilia ungeanza wewe.
Nasikia unajua kukatika sana wewe.
Nani?
Wewe.
Kuhusu nini?
Au nimedanganywa? Au nimeongea uongo? Hujui kukatika?
Ipumbavu hili bazazi, bora uniue tu. We bazazi wewe.
Kwa ni kuu yani.
Bora uue. Hebu subiri subiri.
Au sio?
Mai tunatokaje?
Ungekatika tuondoke Maiji.
Wewe mkuu, nikikatika tu tunaondoka. Sina budi. Usinitamani sasa.
Ungezunguka kabisa ili tuende haraka.
Bazazi.
Rotate.
Maiji, ungemkatikia mpaka chini.
Kwa chini?
God have mercy upon us.
Basi bye.
Hebu na wewe nipe basi kidogo.
Na mimi
Mshinde mwenzako, sawa? Alafu hilo koti linyanyue kidogo hivi, sawa? Haya. Mbona katika kama unafinywa?
ndio nilivyozaliwa.
Yaani hapo ndo anaifinyia kwanza.
God have mercy upon us.
Hebu finywa.